Tupo maeneo ya Boko jijini Dar es Salaam ambapo kulikuwa na semina ya kati ya maafande wa jeshi la polisi lakini pia na watu ambao wanapingana vikali dhidi ya ukatili wa kijinsia katika familia lakini pia na watoto. Na hapa tuko na afande, atajitambulisha yeye ni nani na kipi ambacho atakiongea. Afande, habari na hongera kwa semina hii.
Asante sana. Ninaitwa Assistant Inspector wa Polisi Dr. Christina Onyango. Nipo mkoa wa kipolisi Ilala, dawati la jinsia na watoto. Kwa siku ya leo tumeweza kuja kwenye semina hapa Boko kwenye hii kanisa la Anglikana kwa sababu tumealikwa, tumeshirikishwa upande wa polisi Kinondoni na upande wa Ilala, na mimi nimeweza kuja kama mkufunzi wa kutoa semina hii. Lakini semina sana imejikita kwa ajili ya malezi na makuzi ya vijana na watoto kwa ujumla. Tumeongea vitu vingi, hasa masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa ujumla, lakini hasa tumeangalia vitendo vya ukatili, jinsi ya namna ambavyo tumeweza kufundisha namna gani wanaweza kuja kuripoti wanapopata changamoto yoyote, lakini hasa tumejikita kwa sababu wao ni watumishi wa Mungu, namna gani waweze kuzuia hivi vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kuanzia watoto wakiwa wadogo. Tumejikita sana kuwaelekeza namna gani waelekeze watoto waweze kuepukana na hizi changamoto za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, hasa ambalo tumeliangalia watoto, mlee mtoto wako katika misingi ya Mungu inayompasa Mwenyezi Mungu. Na pili, mfundishe mtoto wako kulingana na umri wake. Muepushe, kwa sababu sasa hivi hata hawa watu ambao ni watumishi wa Mungu nao wanafanya vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tofauti na wakati sisi tunakuwa watoto, wakati tunakuwa mzazi akija akisikia wewe upo kanisani anafurahi zaidi, anaona mtoto wangu yupo maeneo ya Mungu. Lakini sasa hivi imekuwa changamoto, sehemu za ibada ndizo sehemu ambazo watoto wanafanyiwa ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo tunawaomba zaidi watoto wetu wafundishwe, wazazi wawe karibu na watoto wao, waongee na watoto wao, wawasikilize watoto wao. Watoto wanakuwa na changamoto nyingi, vijana wanakuwa na changamoto nyingi, lakini wazazi hawataki kuwasikiliza. Wakiwasikiliza kwa karibu, watagundua vitu vingi na kuweza kujua ni nini cha kufanya.
Watu wengi wanachoamini ni kwamba viongozi wengi wa jeshi la polisi wengi wanakuwaga hawana hofu ya Mungu, hawana woga na Mungu. Lakini kwa macho yangu nimeshuhudia kwa mara ya kwanza kuona mtu kama wewe lakini pia na wenzako ambao umeambatana nao wameonyesha hofu na unyenyekevu mkubwa sana mbele za Mungu. Hii imekaaje na wananchi walitambue vipi hili jambo?
Iko hivi, unajua jeshi la polisi ni wadau wakubwa sana wa Mwenyezi Mungu. Na Mungu ameweka hiki kitengo makusudi ili hata pale utakapokuja kufa unasema mimi nakwambia nilifanya kitu fulani hivi na hivi, lakini unaambiwa hata hawa jeshi la polisi waliweza kufanya vitu vizuri. Jamani, kuna watumishi wa Mungu wakubwa sana ndani ya jeshi la polisi. Mimi mwenyewe nikiwa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu ndani ya jeshi la polisi, ninatenda yote ya kimwili na kiroho. Mfano, nakutana na kesi, niliwahi kukutana na kesi mtoto amekufa, ilikuwa ni Kigoma, lakini ameibukia Dar es Salaam.
Kutoka Kigoma.
Kutoka Kigoma ameibukia Dar es Salaam. Na wakati ameibuka Dar es Salaam amedondoka na ungo. Kwa hiyo je, nichukulie mimi kama sina hofu ya Mungu, sijui kumwabudu Mungu, na muatendi vipi huyo mtoto? Nitamhudumia vipi? Kwa hiyo ni lazima jeshi la polisi liwe na masuala mazima ya kimungu. Kwa hiyo napenda kuambia wananchi, jeshi la polisi tunamjua sana Mungu, ni tofauti na wanavyotufikiria. Na kingine ninaomba niwaambie, haya yote yametokana na nini? Unakuta mtoto hataki kula, wanamwambia kula, nakwambia bila hivyo tutakuletea polisi. Kwa hiyo toka mtoto akiwa mdogo wanamfundisha kuwa jeshi la polisi ni wakatili, na wakati hivyo vitu sisi hatuna. Kwa hiyo tunawashirikisha jamani, sisi tunajua kusali, tunamjua Mungu, tunajua kila kitu cha kimungu. Kwa hiyo tunawaomba sana wasituchukulie hivyo, watuchukulie tofauti, na ndio maana unaona hata leo tuko hapa,
Mwanzo kabisa semina hizi zilikuwa zinafanyika sehemu ambazo si za nyumba ya ibada, nikimaanisha mashuleni, lakini pia katika vituo mbalimbali. Na sasa mmevuka mpaka kufikia katika nyumba za ibada. Kipi hasa ambacho kimewafanya ninyi kufahamu kwamba nyumba za ibada kuna umuhimu kwenda kutoa elimu hii?
kwa sababu unajua kitu chochote lazima ukifanyie takwimu. Takwimu nyingi ambazo sasa hivi tunazipata, watumishi wa Mungu wanafanya sana ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, ambao unakuta ni wachungaji, ni manabii, ni mitume, ni mashehe, wanafanya sana ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Sasa kutokana na hivyo tukaona tuliweza kukaa nao, tumekaa na watumishi wa Mungu, tumeongea nao, lakini bado Tumeweza kukaa na mashehe pamoja na hawa walimu wa madrasa, tumeongea nao, lakini tunaona bado. Mwisho wa siku tumeamua kuwafata huko huko ili kuwaelekeza na kufundisha huko huko. Lengo kabisa sio nini, lengo ni kupunguza vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, na watu wajue kabisa ni vibaya, hata Mungu apendi. Hata tukija kuangalia kwenye maandiko matakatifu yalisemwa, mfano unakuta kijana anapiga penyeto, na hata kwenye maandiko matakatifu tumeona yule aliyepiga penyeto aliambiwa kampe uzao nani kaka mdogo wako, umeona. Lakini yeye baada ya kaka yake kufa, alichokifanya alivyoenda kulala na mke wa kaka yake, akaamua kumwagia nje. Ile ilikuwa ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, na matokeo yake aliweza kumuua. Kwa sababu gani? Ule ni ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Sasa kulingana na vitu kama hivi, ndio maana tumeamua kuwafata eneo husika na kuelekezana ili wapate kujua hata sisi tunajua na tunajua maandiko vile vile.
Okay. Mimi naomba nikushukuru sana na nikupe hongera zangu za dhati kabisa kwa haya ambayo mnayafanya.
Asante sana, asante sana.
Shukrani sana. Okay, asante sana. Bado kuna mengi ambayo tutayazungumza baada ya kuwa tumemaliza kuzungumza na kamishna wa jeshi la polisi kutoka Ilala, lakini pia tutazungumza mengi na wao kufahamu ni kipi ambacho wamejipanga kutoka hapa Boko, Dar es Salaam.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.